Lakini tunaomba mama uanze na swala la mchongo kwa zile kama kazi zile huwa mara nyingi tunaambiwa nyakati za sensa zinatokea. Tulikuuliza kabla hatujakwenda kwenye habari.
Aha. Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka ujao sensa itakayofanyika tumesema tunakwenda mpaka kwenye ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo kuanzia huku juu kuna kamati kuu.
Ndio.
Hii kamati kuu inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na mwenza wake ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Hii ni kamati kuu ndio inafanya maamuzi makubwa. Chini yao kuna kamati kuu ya ushauri.
Ndio.
Ile kamati kuu ya waziri mkuu wajumbe wake ni mawaziri. Hii ya ushauri wajumbe wake ni makatibu wakuu. Halafu sasa baada hapo kuna ile timu ya wataalamu ile ndio inashauri kitaalamu. Baada hapo kuna kamati ya mkoa, mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti, kuna kamati ya wilaya, mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti, kuna kamati ya kata, mwenyekiti wa kata yule au diwani anakuwa mwenyekiti. Unakuja kwenye kijiji, halafu unakuja kitongoji au mitaa. Sasa ajira safari hii hazipatikani huku juu, zinapatikana huko huko mikoani. Zinapatikana huko huko mikoani na wilayani. Hatutoi watu kutoka sema Dar es Salaam akaenda Njombe, hapana. Atakuwa huko huko tena katika ngazi kama ni ya wilaya, huko huko ndani ya wilaya.
Kwa sababu anajua maeneo pale vizuri zaidi.
Wanajua maeneo, halafu wako huko na wengi wanajitolea.
Eh.
Sasa unajua watoto wetu wengi hawana kazi sasa hivi.
Mm.
Wengine wameshamaliza vyuo vikuu, wapi wamesoma lakini hawana kazi. Na wengi wanafanya kazi ya kujitolea tolea kule, ama kwenye halmashauri au kwenye wanajitolea, walipi pesa. Sasa hao ndio wanaoonekana kwanza.
Okay.
Wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza diploma na wenye taaluma zinazohusika kama wale statistician, wale wanafanya mambo ya takwimu, mambo ya surveyor, mambo ya mpango, mambo yanayohusiana na mambo kwa mfano ya biashara, wanajua na wanaojua IT. Sasa wako huko huko.
Kwa hiyo pia hiyo imejibu swali la mdau aliyesema kwamba watu wasitoke mbali na maeneo yetu.
Wanatoka huko huko tena, yani sisi tunaletewa tu orodha kwa sababu ya kuwaingiza kwenye utaratibu kwamba tuna hawa, lakini hatuhusiki kabisa. Wanapatikana huko huko kwa kamati hizo nilizosema.
Kwa hiyo vijana na watu wengine wanusenuse kwenye maeneo yao.
Watatangaza wakati. Kwanza kuna hatua hiyo alisema, kuna moja alisema sehemu ya ugawaji maeneo. Hiyo inaendelea. Kwa mfano sasa Zanzibar wameshafika zaidi ya asilimia 45 mwezi uliopita.
Okay.
Huku bara tumefika karibu asilimia 25 katika maeneo yanayohusika. Sasa wale wa Zanzibar watamaliza kama Disemba. Kundi lile la Zanzibar litakuja kusaidia kupima wenzao kwa sababu ya uzoefu wa kupima. Kwa hiyo tunalenga mwezi Machi tarehe 22 tuwe tumemaliza kuigawa nchi yote.
Aha. Na ulisema, nimeona umesema kule juu kabisa kiongozi ni waziri mkuu na mwenza ni makamu wa pili.
Ndi mwenyekiti ni makamu wa pili wa rais.
Na wewe ni kamisa kwa upande wa bara. Kuna kamisa pia kule?
Kule yupo kabisa kule Barozi Hamza.
Okay.
Barozi Hamza yupo kule.
Okay. Haya, wadau walikuwa yale masuala ambayo tulikuwa tunayasikia. Nimeona la kwanza la watoto wa mitaani ambao maana hawana makazi maalum.
Wa mitaani. Okay. Sasa nimesema safari ile sensa inakwenda, kuna ngazi za sensa mpaka ngazi ya kitongoji au mtaa.
Ndio.
Kiongozi wa mtaa na kamati yake ya mtaa wanajua watoto wale wanakaa wapi. Kwa hiyo inakuwa wamejipanga kabisa na wale makarani kwamba sisi tuna watoto katika maeneo haya. Kwa hiyo wanajua kabisa, naongozana na mzee wao huyo, anakwenda pale huko huko mitaani, wanaenda kwa kuhesabiwa. Hao pia wanakwenda kwenye mafunzo. Mafunzo yasiyopungua kama siku kama wiki 3 hivi.
Okay.
Na wanafanya na mitihani.
Sawa.
Kwa sababu tunatumia, kama naambia, tunatumia teknolojia. Sasa huwezi kumchukua mtu tu umchukue mwana mradi tu, hapana. Lazima awe mtu yuko vizuri kwenye tehama, kwa sababu hizo ndio zitakazotumika kufanya kazi.
Sawa sawa.
Alafu anasema miaka 10 kuweza kupungua. Ili zoezi ni kwanza ni kubwa, ni gharama, lakini ndio maana tunapouliza tunasema safari wa Tanzania tunaongezeka kwa asilimia tuseme 2.8. Hii inatusaidia kila mwaka unaofuata kuongeza kwamba sasa tunaweza kuwa tumeongezeka kiasi. Ukifanya kila baada ya miaka 5 inakuwa hata maana ya sensa yenyewe inapotea, kwa sababu unakuwa wewe kazi yako ni kufanya kazi ya kuhesabu tu. Maana wakati tunahesabu kuna masharti. Kwa mfano sasa hivi tumeiomba serikali na of course ni rais mwenyewe wasitishe kugawa maeneo ya utawala.
Okay.
Wakigawa tunavuruga Wasitishe kwa hii mwaka hii mpaka tumalize kugawa maeneo ya kiutawala kusudi tuweke nani.
Maana yake nini kugawa maeneo kiutawala?
Si unaweza kugawa, mara ugawe wilaya, mara ugawe kata fulani nyingine unaongeza au unapunguza, vitu kama hivyo.
Aha, okay. Sawa.
Sasa mambo ya kugawa maeneo ni kazi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini na yeye kwa sababu ndio msimamizi wa hii kitu, basi kipindi hiki tunasimama kusudi tumalize zoezi. Kwa hiyo sasa kama unafanya kila baada ya miaka 5 itakuwa kama fujo hivi.
Itakuwa fujo kweli.
Sawa. Mheshimiwa tu aha, watahesabiwa.
Huko nahesabiwa.
Okay, maswali mengine ulikuwa
Kuna mengine mwingine akasema hapa kuna wavuvi. Sasa katika maandalizi haya ya elimu na kampeni ya sensa ndio tunakwenda kusema kwamba hata we mvuvi, tena tunaongea na makundi ya wenyewe, viongozi wao wavuvi wale wanafahamiana.
Na wachimbaji.
Ndio.
Apparently siku hizi kila mfumo karibu na watu kundi lao, kwa wavuvi, wafugaji wote wana makundi yao. Kwa hiyo viongozi wa maeneo yale wanaenda pia kuhamasisha wao. Sasa uhamasishaji sio mimi tu, mimi na tunafanya coordinate yani kuratibu.
Kuratibu, ndio.
Lakini kule vijijini ndio wenyewe wale ndio wanaojuana na watu wao, wanazungumza nao vizuri kabisa. Kwa hiyo hata makundi haya wanawajua, kwa sababu hata kama ni mvuvi, kwani anaishi huko anakaaga huko moja kwa moja, wanamjua. Kama mvuvi hajulikani, biashara yake inatokaje sasa? Kwa hiyo atafahamika.
Lazima atakuwa anafahamika.
Kwa hiyo ndio maana sensa ya safari tofauti sana, kwa sababu inashuka mpaka chini na wana majukumu ya kufanya wale chini.
Nimelikumbuka swali jingine la mdau kuhusu watu ambao nyumbani kuna watu labda 6 lakini anaogopa watu wachache.
Anataja wachache. Tulikuwa tunaambiwa hizi theory kwamba kuna maeneo nchini kwetu hapa mtu ukimwambia una watoto wangapi, basi nao watoto wangapi wapo wa kike na wa kiume. Kusema ni wangapi, anasema wanaogopa watakufa. Sasa hii tunasema kama tulivyosema, ngazi ya kitongoji ndio wanafahamu.
Yeah.
Kitongoji kijijini, kila mtu anafahamika kwa jina.
Ndio.
Na ndio maana itatupa advantage hata watoto wetu walemavu ama watoto ambao katika watajulikana safari hii. Kwa sababu ni eneo kadogo.
Okay.
Na tunachosema sisi sensa ni kwa maendeleo. Kwa hiyo unapomficha mtoto ambaye ana ulemavu aina fulani, serikali itajipangaje sasa kumhudumia?
Kwa kwenye huduma.
Mafarijala au Grace Mroso kutoka Arusha. Napenda kumuuliza mbona watu wengi sana katika sensa wanajifichaga, sasa idadi wanaipataje kamili? Kwa sababu kama mtu anakuja kwenye kaya anauliza mko wangapi, mtu anaogopa kusema, kama ana watoto 10 anasema 5. Sasa anashindwa kuelewa wanapataje idadi kamili.
Kwa majina naitwa Amani Kaboksi, natoka na sio Ukerewe. Mimi napenda tu kuuliza kwa nini sensa wahesabuji wa sensa wasiwe wanatoka katika eneo husika, kwa mfano kama kata, vitongoji na wilaya zake. Cha ajabu unakuta mtu anatoka labda Dar huko Mwanza anakuja kuhesabu Ukerewe, Ukerewe vile vitongoji na zile kata hazifahamu vizuri.
Naitwa Innocent kutoka Singida. Nauliza kwamba vipi, kwa mfano mtu alikuwa labda kwenye foleni mipakani kule au amelala nje ya nyumbani, atahesabiwaje?
Mimi kwa jina naitwa Fuso Fuso, napatikana Ilemela, Mwanza. Swali langu mimi napenda kuuliza, hii sensa inayoenda kuhesabiwa, kuna gharama zozote ambazo zitahitajika na hizo gharama zimepita katika bajeti au kuna utaratibu gani katika gharama za kuhesabu sensa? Vile vile napenda kuuliza kuhusu kuhesabu sensa. Je, wananchi wana elimu na hili swala la kuhesabiwa?
Kajanja Ruhaga tokea Mwanza. Swali yangu kwa mama, nataka kumuuliza kwamba kuna watu wanaoenda kuvua samaki baharini na kwenye maziwa, alafu wanatoka katika visiwa ambavyo hata kambi zao mahali wanapoishi hazijulikani vizuri, hazina mfumo katika serikali yao kujulikana kwamba ni kambi ya fulani. Alafu swali jingine, wapo wachimbaji wadogo wadogo ambao wako mapolini kwenye migodi midogo midogo, alafu kuna mrundikano mkubwa wa wachimbaji. Watu kama hao watahesabiwa kwa mfumo gani?